Lakini mfumo wa pili ambao ningependa kusisitiza hapa ni mfumo wa Facility Financial Accounting and Reporting System. Mfumo huu unatumika katika ngazi ya msingi katika kusimamia mapokezi na matumizi ya fedha. Mfumo unatumika katika vituo 34,546 nchi nzima. Matumizi ya mfumo huu husaidia katika usimamizi wa fedha za mfumo, fedha za umma zinazopelekwa ngazi ya msingi na kufanya upatikanaji au ufuatiliaji wa stahiki zinazokusudiwa. Mfumo huu unapaswa kutumika na shule zote za msingi na sekondari, zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya, halmashauri, kata, vijiji na mitaa. Ndugu viongozi, ninapenda kuwajulisha kuwa waheshimiwa madiwani na wananchi wote wana uwezo wa kuhoji na kupatiwa taarifa ya fedha zote zinazotumwa katika ngazi zao na matumizi yake. Napenda kusisitiza tena, waheshimiwa madiwani wakiwa ni wawakilishi wa wananchi katika ngazi za kata, viongozi wa halmashauri ambao ni wenye viti wa halmashauri, mamea, wanayo haki ya kuhoji na kupatiwa taarifa sahihi za fedha zote zinazotumwa katika halmashauri zetu. Na ikumbukwe kwamba katika bunge lililopita, bunge lilitunga sheria ya upatikanaji wa taarifa. Sheria hii imetoa mamlaka kwa waheshimiwa madiwani, lakini sheria hii pia imetoa mamlaka hata kwa wananchi kutambua kile ambacho tunakifanya katika maeneo yetu. Kwa hiyo naomba kwa kuwa viongozi wa halmashauri mko hapa, mwenyekiti wa ALAT, naomba upeleke ujumbe huu kwa viongozi wenzangu, madiwani wenzangu katika halmashauri zetu zote nchini, katika majiji, kwamba wanayo haki ya kuhoji na kupata taarifa ya kutambua kiwango cha fedha ambacho rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekileta katika maeneo yetu huko mnakosimamia. Lakini haki hii si kwa madiwani tu, hata wananchi wanayo haki ya kujua kile ambacho kinaendelea katika maeneo yetu ili waweze kuwa na ufahamu, lakini pia pengine waweze kuwa na ushauri ambao wanaweza kuwasilisha kwa wawakilishi wao katika misingi ya ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ni madiwani, ili waweze kubeba maono yao na kuyafanyia kazi katika level au katika kiwango kile cha halmashauri husika katika maeneo yetu.